Hello, habari, karibu Bongo Buzz. Na hii ni The Real Talk kutoka Buzz Podcast. Na leo katika podcast yetu tutaenda kuongelea topic ya kwa nini vijana wengi wanashindwa kudumu kwenye mahusiano yao. Yeah, tutazungumzia vijana wa Kitanzania, tutabase hapo sana sana. So utakuwa na mimi Isa Mlindwa pamoja na
Takuwa na mimi Mushi Emmanuel.
Okay, so Emmanuel, yeah, nataka uniambie kwa wewe unavyoona sasa hivi na dunia inavyokwenda pamoja na vijana kwa ujumla, kwa nini vijana wengi wanashindwa kudumu katika mahusiano yao? Yaani siku hizi maisha yamekuwa kwamba mahusiano yanaweza akawa ndani ya muda kadhaa tu, miezi miwili mitatu, baada ya hapo hakuna tena mahusiano, watu wanapoteza tena, yani kama wanapoteza mawasiliano, wanafanyaje na kupotezeana moja kwa moja. So nini kinachosababisha vijana kushindwa kudumu katika mahusiano yao?
Unajua cha kwanza kabisa mahusiano ya vijana wengi sana, unakuta mahusiano yameingia kwenye, yani watu wameingia kwenye mahusiano bila kuwa na malengo. Ya nakuta mtu kampenda mtu tu for the first time, kamuona labda ana shape nzuri, ana muonekano mzuri. Sasa mtu anavutiwa na shape, labda na makalio na nini, lakini ule msichana ambaye kampenda au ule mwanamke ambaye kampenda hajamchunguza kwa muda fulani kujua kwamba huyu mwanamke tabia zake ni zipi. Sasa usipojua tabia za mwanamke, za partner wako, yani za mpenzi wako, huwezi kudumu naye kwenye mahusiano, kwa sababu anaweza akawa na vitabia ambavyo wewe mwenyewe binafsi zinakukera, yani ni kero kwako.
Za partner wako,
Kwa hiyo mtu ambaye kwako ni kero lazima tu mtaachana. Yaani sawa sana gari inaweza ikawa na bodi nzuri lakini engine ikawa mbovu. Kwa hiyo engine ikiwa mbovu safari hamna.
Kwa hapo unachomaanisha yeye ni kwamba watu wanaingia katika mahusiano bila kujuana vizuri, bila kupeana muda wao kufahamiana vizuri.
Yes, bila kujuana vizuri, yani kufahamiana, yes, yani mtu tu kakutana na mwanamke tu kashamrequest ameenda zao loji kwenda loji kapagawa na mauno tayari ashatia nia.
Yes.
Sasa unakuta sasa unakuta mtu katangaza nia, sasa kumbe yule alifanya vile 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 labda tu for benefit, kwa sababu anampa hela, lakini yeye mwenyewe uhalisia yake ama hampendi.
Wanapagana na starehe za muda mfupi.
Lakini jamaa katangaza nia, mimi ndo naenda naye huyu, mimi ndo nitakayemuoa. Sasa mwisho wa siku unakuta ile mahusiano hizi yakadumu. Na vijana wengi sana tunakwama kwa sababu tunakwenda kwenye mahusiano kwa perception ya sex. Yani sex, yani mutana mwanamke
Hapo unazungumzia wanaume au na wanawake pia?
mpaka wanawake pia. Kwani ana hisia mwanamke? Kwani mwanamke hataki, kwani mwanamke hataki kile kitu?
Ana hisia, lakini kwa mimi ninavyofahamu ni kwamba wanaume ndo waga wameweka sex mbele kuliko.
Yani sio nafahamu kiuhalisia kabisa, yani kwenye uumbaji mwanaume ndo aliyeumbiwa, yani kutamani for the first time, kutamani mwanaume.
Yeah, ni kweli.
Mwanamke mpaka ichukue muda kwanza kukuzoea, anajua baba ima huyu yukoje na nini, ndo anakuwa ndo yuko radhi kwa mwili wako.
Na kukuamini pia kufanya kitu kama hicho.
Lakini sasa mwanaume kaumbiwa power akakubageni. Anaweza akutana na mke leo siku ya kwanza akamshawishi nini na nini na nini kwamba ni mwaminifu, kwamba yeye alishaumizwa sana huko nyuma sana, tukombani yani hapa ndo kafika. Kwa hiyo mwanamke automatically anashawishika na afanye sex na nini. Lakini sasa unakuta mtu kafanya na mtu, afu sasa kibaya zaidi unaweza kuwa na mwanamke leo hii afu asubuhi usimpende tena. Sasa na mwanamke unavyolala naye ndivyo anavyokuwa na shauku ya kuwa na wewe.
Yaani unaweza kuwa na mwanamke
Ukiachana na wengine ambao wanafanya kwa ajili ya biashara, ila ambao wapo kwa ajili ya maisha, sasa unavyolala naye ndo anakuwa anapata ule kama msukumo wa kuwa na ima. Lakini sasa mimi nilala naye, naweza nikalala naye, labda kuna vitu ambavyo nilikuwa navitegemea kwake, lakini sasa sijaviona. Kwa obvious tu tutaachana. Tutaachana. Unajua ushakuta mtu ana yuko na mwanamke lakini ashamvua nguo kila kitu. Kwamba ashamwona kila kitu, yani kwenye akili yake ashamwona, yani ashamwona jinsi alivyo.
naifahamu hiyo. Ashajua kwamba inakuwaje kila
Sasa akienda sasa, unajua ndio kwamba hivi, ogopa sana matarajio, ni mabaya sana. Yaani wewe ukutana na mwanamke, umeshamvua kila, yani ushamvua nguo kila kitu.
Expectations, yeah.
Sasa unakwenda sasa kwenye practical, uhalisia kabisa.
Uhalisia.
Ngundua da kumbe vile nilivyomvua nguo vile nimezingua
Nahisi hicho kitu ambacho umekiongea ni tatizo kubwa sana. Watu wengi kabla hawajaanza mahusiano waga, si niseme ni hisia ama ni nini, yani unakuwa na vitu unavitarajia kwa partner wako kwamba utavikuta, yani kwa mwenza wako, lakini mwisho wa siku mkishaanza mahusiano ndo hapo vinapokuja labda kuna tabia mnashindwa kuelewana, kuna vitu anaweza kawa anafanya au anapenda wewe upendi na vitu vingine vyote.
sana. Yani
So yeah, hiyo ni factor kubwa sana ambayo umeelezea matarajio.
chengine kwamba kija geto labda zee mimi ninavyoishi kutakuwa na changes. Sasa ukuta mtu mwingine kaja geto, yani unavyoishi wewe ni vipi naye akiwepo. Sasa unaona hapa sasa hapa huyu sio kwenda naye mbali. Yaani unakuta mtu mwingine kapata mwanamke, unajua mimi si msela, najua labda ninavyoishi kisela hivi, nikiamua kuwa na mahusiano nikimvuta karibu labda mpenzi wangu labda njoo labda hapo weekend, sasa unajua usha kwamba labda nilikuwa tu nikiamka tu yani faster tu kazini na nini kwenye mishe zangu za mjini na nini, yani pako pako tu.
Sijakuelewa hapo, yani akija tuanzishe maisha
Sasa unapata mtu naye yuko hivyo hivyo naye. Sasa huwa amfiki mbali bro. Amfiki mbali.
kwamba mnakuwa mmekutana
Kwa sasa ni wewe utegemea kwamba yani yeye ndio aje kufanya yani changes. Sasa mwisho wa siku anakuja yani ulivyokuwa unaishi wewe as a single man ndio vile vile uko naye.
hamna utofauti.
Sasa lazima tu utamwacha.
Sasa hiyo ni nzuri ni mbaya?
Hiyo ni mbaya sana.
Hapo si mmekutana watu wa sera
Yaani hapana, yani iko hivi,
au mwanaume anataka mabadiliko?
mwanaume anapotafuta mwanamke anataka changes zionekane. Unajua mfano kama mtu ambaye kuta mtu ambaye hapendi kufua.
Okay, yeah.
Yani hapendi kufua yani kuta ni anafuga yani sasa mradi kwa sababu tu yuko mwana lazima avae nguo safi, swala ya kufua.
Ili yani swala la yeye kufua ni anajishauri kweli kweli.
Sasa hata wanawake pia vile vile napo ndio wanaambiwa kwa hivi, yani mchunguze kwanza mtu anataka kuingia kwenye mahusiano.
Yeah.
Sasa wewe upende kufua, mkutana na mwanamke ambaye naye hapendi kufua. Sasa wewe unataka mwanamke kwa yani kwa ajili ya kuna baadhi ya duties fulani hivi yani uzi escape kufua, kufagia, kupiga deki. Sasa na msichana wako naye yeye zile vitu vya hapendi. Unajua kuna wanawake wengine yani kuna bro, kuna mwanamke mwingine sikufiche, kuamka asubuhi yani hasafishe nyumba aende kazini.
Naye ana escape. Kwanza kufanya kazi kama mwanamke hawezi.
Ni mtihani, hawezi. Sasa wewe ulikuwa sema labda ninavyoishi hivi kwa sababu niko mwenyewe, ila nikiwa na mtu hivi hapa, yani hapa ghetto hapa pana changes, yani hapa patakuwa amazing sana. Sasa umechukua chuma umekivuta umeweka ndani. Sasa siku ya kwanza sema labda ni mgeni, siku ya pili labda sasa mwezi unaona hapa nimekosea.
Sema mimi nahisi inatokana na malezi ambayo labda mtu binafsi amekuwa amepokea kutoka kwa wazazi wake na vitu kama hivyo, si ndivyo?
Yeah. Pia malezi pia na usasa pia unachangia.
Au
Unajua kuna baadhi ya wanawake yani sio kama nazoa ni wabaya sana. Hakuna mzazi ambaye akamlea mtoto vibaya, yani vibaya sana. Sawa kuna uzembe lakini sio uzembe ule yani kwamba yani mtu hata kufua nguo hawezi, mimi siamini hicho kitu. Yani kama ni Mtanzania ambaye sasa mzao wa Tanzania huwezi kusema kwamba huwezi kupika, huwezi kufua, huwezi nini, hata kama labda kama ulizaliwa labda Ikulu bro. Ila kama mtu tuko mtaani tu umezaliwa mtaani, lakini kuna baadhi ya kazi ushawahi kuzifanya wakati uko mwenyewe, wakati uko mtoto. Kwa lazima obvious utakuwa unazifahamu. Sasa lakini kumekuwa na wimbi kwamba mdada anafanya kazi labda ana biashara au ofisini, unaona hasa mimi nifue tena, nishika zangu kucha zangu ndefu kwenye vidole nini.
Yeah, ni kweli.
Yani nafuaje yani. Kwa unakuta sasa obvious mtu wa hivyo mtaachana tu.
Wewe unahisi, swali nakuuliza, ni muda gani ambako our partners au wenza inabidi wakae kabla hawajajihusisha na tendo, wakae kwa muda fulani waweze kujua ni muda gani ambao unahisi ni sahihi, mwaka, miezi, au ni muda gani, au ni njia gani ambao wanaweza wakaitumia wao ikawafanya ili wasifikie huko mbali kote kwenye kuchezeana, kupotezeana muda, kuepuka zile lawama za mbeleni.
Yeah, okay.
Ni muda gani ambao unahisi ni sahihi wao kukaa kuchunguzana ili wakifanya maamuzi kwamba tunaenda pamoja, tunaenda pamoja, na kama tumeona tumeshindwana, tumeshindwana.
Unajua kwenye swala la muda hapo, kila mtu waga anatafuta mwanamke kwa ajili ya kutokana na malengo yake. Mwingine anatafuta mwanamke kwa ajili ya starehe.
Yeah.
Kama unatafuta mtu kwa ajili ya starehe, wewe usiangalie muda. Mkutana naye leo, fanya leo starehe, leo starehe zikiisha. Kama hakikupendeza starehe ziendelee, fanya starehe. Lakini kwa mtu ambaye una malengo naye, labda aje kwa wife, mama watoto wako, wanashauri Kwa sababu hakuna muda sahihi wa kuchunguza, ila wanashauri at least miezi 6. Kwa nini miezi 6? Kwa sababu wanasema kwamba hivi tabia sio ngozi, kwamba ichange. Hata kama mtu aliigiza tabia fulani hivi, hawezi kuigiza frequent ndani ya miezi 6.
Yeah, hawezi kufanya kwa muda.
Lazima kuna miezi tu atakuwa katika mazoea, atajisahau tu.
Yes. Ataonyesha uhalisia wake.
Ndio maana nakwambia hivi, yani kama wewe utafuta mwanamke kwa ajili ya starehe, fanya starehe kweli kweli. Yaani wewe kutana naye hata leo, mmeafikiana leo leo asubuhi, jioni wewe kafanye.
Kwa
Lakini kama mkutana naye kwa ajili ya ndoa, bro, kwa sababu kuvunja ndoa it's difficult bro. Yaani kuna taratibu lazima utazifuata tu. Na unajua kuingia kwenye ndoa ni ngumu, na ndoa pia kuvunja ndoa napo ni ngumu.
Pia ni ngumu, yeah. Ndoa ni commitment.
Ndoa ni commitment. Sasa kama utana na mwanamke hana shape nzuri, unataka ufanye starehe, fanya starehe, usiangalie anajua kupika, yani wewe vingine wewe fanya. Ila kama kwa ajili ya ndoa, wife material, kaa miezi 6, angalau miezi 6. Na msikae sana, mkikaa sana mtaanza kukerana. Kaa at least miezi 6.
Sijakuelewa.
Yani
Kwa nini kama mna uwezo umekaa miezi 6, kwa nini msiendelee kukaa miezi 6?
wanashauri kwamba hivi wengi ambao shakaga uchumba muda mrefu hawajawahi kuoana. Kwa nini hawajawahi kuoana?
Ukikaa mchumba muda mrefu mnashindwa kuoana.
Kwa nini msikuoana?
Kwa nini?
Kwa sababu unajua binadamu kaomba mazoea. Yaani kwa mfano leo hii ukikaa na mchumba ambaye unataka kumuoa, mmekaa zaidi ya mwaka, miaka miwili, na sasa hivi lazima ujue kwamba ukaa kwenye uchumba lazima watu mtafanya. Hiyo ipo obvious. Hakuna mtu ambaye yaani kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye anaenda kuoa mtu ambaye hamjui.
Yeah.
Tutadanganyana bro. Hata mimi leo hii siwezi kuoa mtu ambaye simjui.
Lakini mazoea ni kitu kibaya.
Mazoea sio kitu kibaya, ila mkizoeana sana kuna ile kuvunjana heshima. Kwa mfano sikia, kwa mfano wewe unataka ukae na mtu mwaka mzima ili mgundue nini sasa?
Sasa kama
Yaani ugundue nini?
kwani huyo mtu tutaendelea kuwa naye tu hata ukimuoa? Kinachobadilika ni status tu kwamba mlikuwa mjaoana sasa hivi mmeoana.
Kama utakaa naye mpaka kifo katenganisha, kwani usikae naye miezi 6 mtoto wa watu, humpe assurance? Mpe assurance bwana, hapo tunakaa miezi 6 ya uchumba. Baada ya hapo sasa ushakaa naye mwaka mzima na obvious ushakaa na mtu mwaka mzima mtazaa tu. Sasa mkishazana hapo na mawili. Aidha ndoa itimie au ndoa isitimie. Lakini kama miezi 6, unajua kukaa mwaka mzima, kwa nini nasema sio mwaka mzima sio kitu kizuri? Kwa sababu mwaka mzima ni miezi 12. Kama mnakutana kimwili miezi 12 automatically kama mfanyi njoo za mpango, yani mwanamke hanywi, yani yake kijiti, hamezi STP2, yani lazima mtakuwa wazazi. Sasa naona shauri hivi at least miezi 6, kuna miezi 6 ya yani mtu anaweza akajikinga ndani ya miezi 6. Ila kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye anaenda kuoa mwanamke ambaye au mwanamke aolewe na mtu ambaye hamjui, hayupo. Sema tu kwa sababu huwezi kwenda kanisani wakasema kwamba nishafanya hayo. Sasa utaona kama vile wewe ni mzinifu. Kwa obvious tu mnakuwa mnamezea, mnamezea kama vipi mshafanya? Hapana, hujafanya. Lakini nyinyi wenyewe unajua hapa huyu unamjua, mimi anifahamu. Sasa mimi nashauri, huu ni ushauri tu wangu, na baadhi watu wanasema hivi, usikae na mtoto wa mtu muda mrefu sana. Yaani mwisho miezi 6. Hakuna, yani ukishikaa naye mwaka mzima utamzoea. Sasa kama mtu unaishi naye 30 years, 20 years, kwa nini ukae naye mwaka mzima? Ushamzoea, anajua anapika ugali wake ni chakula fulani, ushamjua vingine ambavyo ndani ushavifahamu. Sasa kama kweli unataka, kama kweli una nia, miezi 3 6 peleka posa kuoa. Lakini ukikaa naye mwaka mzima bila hapa hakuna ndoa. Mimi nakwambia hakuna mtu ambaye shakaa mwaka mzima akafunga ndoa.
Sasa okay, sawa, nimekuelewa vizuri sana. Lakini sasa hivi kuna factors ambazo sometimes zinachangia watu kukaa muda mrefu bila kuoana. Mfano, tunaongelea vijana hapa, kumbuka.
Yes, uchumi.
Yes, ambao labda wapo kwenye uchumba, lakini pia kuna maisha ndugu yangu.
Ya, unajua nini? Vijana wengi sana wao kwa sababu hawana hela. Wazazi yani wazazi wa mabinti wamefanya watoto wao ni kama kitega uchumi. Mfano leo hii binti mimi nimempenda, naenda kwao kubisha hodi, nataka nioe, naambiwa sijui kuna mambo ya kimila, 800,000.
Yes, nakuelewa.
800,000 bro. Mi hapa mimi mfano labda mimi ni winga Kariakoo pale, winga Kariakoo pale.
800,000 bro, yani hapo tu, yani hapo tu ndo hatua ya kwanza tu 800,000.
Unaitolea wapi ndugu yangu
Na hapo nao kama mimi niko mkoani hapo kuna mshenga hapa nimlipe nauli, kuna nakurudi mshenga hapa nimlipe nauli, tufikie loji, mshenga yeye kwenye hapo 300,000 natakiwa 300,000.
Bado hujaenda, si kuna mjomba nataka fimbo ya babu, msuli.
Sasa umeenda vitu sasa mahali unaambiwa 1.2. Kama una toa angalau nusu. Nusu yake ni shilingi ngapi? 6.5. Hebu niambie bro, mtu winga Kariakoo pale ambaye kwa siku tunapata labda shilingi 10,000. So kuna sasa ndio maana vijana wengi sana wanaamua tu kuzaa. Sasa
Inarahisisha maisha.
nikishazaa na binti napunguza bargaining, yani nikifika kule kitonga.
Kifika kule kitonga tu.
Ila mimi na sisi na wazazi kama watusikia hapa wazazi kwamba ifike mahali ujue kwamba huu mtoto wa kiume naye pia akasomeshwa na wazazi wake vile vile, naye pia na wazazi. Useme binti yangu nimsomesha, kwani mimi sikusoma, kwani mimi sio mtoto?
Yeah.
Yaani wote ni watoto, kwamba huu ni wa kiume tu na wa kike, lakini wote ni watoto, sema tu jinsia tofauti. Ifike mahali wazazi wakubali uhalisia kwamba binti yangu bwana, mzee umekuja, vipi mmejipangaje bwana, sikia kwenye sijui mkoja sijui ya babu sijui begi sijui shangazi, bwana hapa sikia, hapa ni 50,000 tu bro. Ukijisikia kuongeza ka namba za simu sasa hivi zipo, kuna M-Pesa hapa, tia muamala kila mwisho wa mwezi labda 20 20. Sasa ikiwa kama mzazi mmoja akwambia usijui kuna mambo ya kimila sijui 600,000, afu pia swala la ndoa, kwenye ndoa anaandaa sherehe ni mwanaume. Yaani kuanzia binti mpaka wazazi wake, kila kitu. Yaani kwenye swala la ndoa, yaani mwanamke ana 10% tu ya kuplay sana sana tu kwenye stand off tu basi. Lakini baada ya hapo sasa kila kitu ni kwako wewe hapo. Mzazi kama ni huko mkoani akija Dar es Salaam hapa, mzazi afikie sehemu gani? Aidha afikie hotelini ni mwanaume. Ana nyumba zake lazima waje huko, ni mwanaume.
Umeona kama hapo kuna kitu umekiongelea. Ukiachana tu na maisha ya kila siku, lakini pia kijana mpaka aje afikie kwenye stage ya kuoa kuna mchakato pia, gharama na vitu vingine ya.
Yes. Mchakato, gharama, yes, na
Japokuwa hiyo ni lazima, ni necessary kwa sababu ni kitu ambacho cha kukumbuka, ni ndoa au harusi ni kitu ambacho cha kuweka kama memory, kitu ambacho cha kukaa muda mrefu ya.
necessary, yes, kwamba
So inaeleweka.
ndoa, yes, ndoa ni kitu cha msingi sana.
Yeah. Ila hapo kwenye mila zetu ndo mtihani kidogo.
Yeah. Hafu sio mila tu, kwani yani sio mila tu, yani tuseme kwamba wazazi na wajomba wamekuwa na yani kwamba yani binti kwamba mtu akwambia binti yangu nimesomesha, kwani mimi sijasoma bro? Mimi nimesoma. Wote sisi ni watoto, wote sisi ni watoto bro.
Yeah, it's true. Yeah.
Shida unakuta mzazi ana shida, ila kuna baadhi ambao wana ile yani ile kamati ambayo
Yaani hapo umeongea bonge moja la point. Wanafikiria upande mmoja tu kwamba wanahisi yani kama vile wewe ndo umemchukua uishi naye kama sijui nisemeje, sio unafikirieje, lakini kiuhalisia ni kwamba huyu alichokipitia hata wewe umekipitia pia katika ukuaji wako.
yani binti kwamba yani mimi nimemchukua tuishi naye yani na mimi vivi yani hapa different hapa tu yani ni jinsia tu, yani hapa ni jinsia, mimi ni wa kiume, huyu ni wa kike, lakini huyu ni mtoto, mimi ni mtoto.
Yeah. Swala la jinsia tu, yes, yeah. Wa kike.
Kwa huyu kama kasoma chuo kikuu ana masters degree na mimi pia ninazo, ila mimi tu nitakafanya nifuate taratibu za fanya za kuweka binti yangu ndani, lazima nije nitoe mahali, nitoe na posa, tutamkaa chini eza mimi na mshanga wangu tu, yani tunafanya bageni tu bageni, yani mzani uwe sawa.
Yeah. Okay.
Useme kwamba oh, binti yangu nimemlea, nimempeleka shule, nimempeleka nje, sawa, ulifanya kama mzazi. Na mimi vile vile, kuna baadhi tunafanya, kuna mjomba, shangazi walifanya vile vile same kwa mwanao. Sasa tunakaa chini tuna bageni. Sasa mzazi wa sasa hivi, wazazi wa sasa hivi, sisemi vibaya, ila wanamchukulia mwanamke, yani binti, ni kana kwamba yani yeye ndo yani ni special group, kwamba ni yeye kama kusoma anatakiwa yani kwenye kusoma utoe gharama zake, yani kwenye kukua kwake uchangie kitu. Hapana, na mimi pia ni mtoto, na mimi pia nimekuwa kwa wazazi wangu. Yani kila kama binti kaenda shule primary, na mimi pia nikaenda primary.
Pia ulisoma pia.
Kama ni university level kafika, na mimi pia nimefika chuo kikuu. Kwa tunakaa chini tunabageni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa, unajua ndoa ni kutaka kwamba familia A, yani familia ya Isa na familia ya Mwajuma ziungane. Ziwe kitu to expand ukoo bro. Yani kama mimi kama ni Mzaramo, huu ni Msukuma, basi tufahamiane, tuwe na muunganiko. Sasa mtu ndio maana siku hizi Shangaa mtu tu kaoa mtu katoa milioni 2, kaja nyumbani huku binti kamchanganya siku mbili tatu, kapiga kisu. Kwa nini? Pengine kakopa nini kaosha damu kwa milioni 2. Alafu binti
Alafu siku hizi nimekuja kugundua kuna harusi nyingi za mikopo ndugu yangu. Kuna ndoa nyingi za mikopo.
Obvious, kwa sababu mtu
Yaani watu wanaoana baada ya ndoa kuisha, watu hawajui wanaanzaje maisha.
ndio maana
Hiyo yote kwa ajili ya kuweka gharama ambazo haziendani na uhalisia wa maisha yetu ambayo tunaishi sasa hivi.
yes, ndio maana nakuta mtu anakuwa na hasira tu. Karudi nyumbani, mke kapika chakula kibaya na chumvi. Sio kama ana hasira chakula kibaya, yaani akifikiria sasa nimemtolea mahari milioni 2, afu tena chumvi imezidi inakuwa kwaje hapa.
Yeah, sababu umemfanya okay, yeah.
Mtu anafoka, mtu afoka kwa sababu ya chumvi, mtu anafoka kwa sababu ya mahari alizotoa bro.
Alafu hicho kitu ujue kuna kitu nahisi hata wanawake hawakielewi. Naomba kidogo nikielaborate kidogo tu kwamba na sote wanawake watu tunabidi wafahamu. Ukinifanya mimi niwe ni kama nimemnunua mtu akaja kwangu afu nikawa siriziki na kile kitu ambacho yeye ananifanyia, inakuwa kama vile like naona sasa mbona nimefanya vitu vingi kwa mtu ambaye yani hakuna kitu ambacho yeye anaweza kanisatisfy wala ananiridhisha. Hicho nacho inakuwa ni kitu kibaya sana, kwa sababu ukuta kuna mtu anaingia gharama kubwa sana, alafu anachoenda ukikuta unakuta huko nyuma alikuwa na girlfriend wake wa kawaida tu, labda walikuwa wanaelewana nini kila kitu, sema tu labda maisha akafanya wakawa separated, lakini alikuwa anapata kila kitu, na hata kama angemuoa sio kwa gharama zile ambazo yeye alikuwa anategemea.
Yes.
Lakini mtu ambaye umemuoa kwa gharama kubwa sana, kija naye ndani hakuna chochote, hawezi kumtake care mwanaume, hawezi kufanya majukumu yake kama mwanamke.
Yes. Na yes pia yani hawezi. Alafu
Yeah, ni moja ya sababu ambayo inasababisha watu kuwa na migogoro hata kwenye ndoa.
pia saa nyingine kubwa zaidi unakuta mchumba wako anakwenda kwao hazungumzi ukweli wa, yani haongelee ukweli wa mwenza wake.
Yeah, ni kweli.
Anatakiwa mimi nakwenda kuoa mahali before sijaenda kwenu kwa mwanamke, takiwa binti aende kwao aelezee uhalisia, bwana huyu Ima mnavyomuona akija hapa, huyu ni winga. Yaani huyu ni winga.
Yeah.
Kwa hiyo tunavokaa naye chini kufanya mimi namjua, yani mimi ndio mchumba wangu namjua huyu kwa siku bwana ni shilingi 5,000 tu anapata kwenye winga wake.
Yeah. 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 Yaani hapo unamaanisha tuishi kwenye uhalisia.
Kwenye uhalisia yani unajua mimi kwa sipajui. Binti anajua kwa jinsi walivyo, anajua jomba zake, anamjua shangazi yake. Anatakiwa ni yeye kwanza atengeneze mazingira mazuri ambayo mimi nikija kufanya bargain, unajua hao jamaa kama ni winga, huyu milioni 2 atakimbia huyu. Huyu labda 200,000, 200,000, 300,000.
Sema wanawake wengi siku hizi hiyo akili hawana, unajua.
Na kwambia hivi.
Sio akili hawana, yani hawafikirii.
So afikiri, yani mwanamke
Yaani anawezekana kana anajua saa mfumo wako wa maisha nini. Ni wachache sana ambao kakupenda kweli ndo anaweza kafikiria hicho kitu.
yeah, yani wanawake sasa hivi competition, yani competition sio wewe, yani kwamba
Ila asilimia nyingi wanapenda uwe mwanaume ambaye sio wewe. Yaani wewe ni mwanaume ambaye uonyeshe unaweza kwa nje ni mtu fulani ambaye unaweza ukatanua mbavu, uko vizuri yani, unaona?
ukatanua uko vizuri kwamba
Lakini kiuhalisia nyewe wenyewe ndio mjue kwamba wewe hauna kitu. Sasa inakuwa hamuishi kwenye uhalisia.
yani yeah, kwamba yani mwanamke anafika mahali anataka kwamba akienda kwao waseme kwamba yani anaye kuja kumoa sio mnyonge, yani huyu yani kuja kunioa huyu
Yeah. Na hisi wanafanya hivyo kwa sababu unajua wanawake wanapenda kuishi kwenye kuonekana wako juu. So yani inawafanya kwamba yeye akikwenda kumtambulisha mtu ambaye hayuko sawa kwa marafiki zake, ndugu, inaletaga maneno kidogo ambayo sio sawa.
yeah sure yeah, yani kwamba maneno
Kila mtu anataka aonekane yuko sehemu safi, yuko sehemu bora hivyo. Na hisi nao pia ni tatizo pia inakuwa.
changamoto. Ndio maana nasema kabisa, yani kama mwanamke utapata chance, jamaa kaja kwako anataka kwenda nyumbani kwenu kutolea mahari, mimi nashauri kila mwanamke ambaye anasikia kwenye kipindi hichi hapa, cha kwanza kabisa before jamaa hajaenda kwenu, nenda kwenu, kaa na wazazi wako na jomba zako, ongelea uhalisia wa mpenzi wako. Jamani baba, mwezi ujao kuna wageni kuja nyumbani hapa, wageni wa Ima kutoka Dar es Salaam. Huyu jamaa Ima sawa, kahitimu chuo kikuu, lakini unemployment, yani huyu jamaa hana ajira yoyote ila tu ana geto moja kapanga Magomeni huko labda, ila anafanya kazi ya uwinga Kariakoo.
Hajaajiriwa. Anaajira.
Huyu jamaa hapa akipambana sana, wazazi wangu, ni shilingi 500,000 ndio uwezo wake. Ikizidi hapo anakimbia huyo.
So ukimbia tu, yani hatoweza kabisa.
Hata yani mtampa lawama. Sasa na wanawake wa hivyo ni wachache sana bro. Wanawake wanapenda status kwamba Anayekuja hapa, jamani graduate huyu.
Yeah, wachache sana.
Ana MBA huyu. Sio mchezo.
Sema kiuhalisia mapenzi hayako hivyo, unajua eh?
Yani yeah, sure. Yani mapenzi ni uhalisia. Kwa hiyo yani mimi ndio maana wengi sana kukuta, vipi nyumbani ataenda tu sababu shaka, unajua iko hivi, before mimi kwenda kwa mwanamke na kaza na hebu niambie mamako hivi nikaenda pale nini nashangaa, bwana pale. Pale mwanangu enda na 1.2 pale.
Afu umesha notice
Unajua kumbe nikienda kwao huyu.
usha notice hata ukiwa unaongea nao kimasiala tu wana bei zao ambazo washazipanga tayari.
Masiara unajua kumbe. Sasa sisi vile tuko serious kwa mawatani, sisi vile tunaongea kimzakini, sisi vile tunataka tujue kwamba kwamba sasa huyu sio dawa yake, kumbe nataka kwamba sasa huyu sio dawa.
Wanachokichukulia hivyo hivyo. Kumbe anataka makubwa.
Tuseme kama ni trick ambayo sisi tunatumia. Tunaongea kwa uhalisia.
Yeah.
Hiki ni tunaongea uhalisia kwamba sisi sasa tunatumia kwamba sasa ile huyu nimpunguze makali ya bageni huyu. Huyu ni mpe ujauzito kwanza. Nikishampa mimba kwanza, wazazi wake ndo wataamua kwamba nitafute mimi au mimi mzazi.
Au abaki kwa mama, baki tu kama kulea mtoto.
Tena sasa hivi mimi sikufichi, kuna jamaa mmoja hivi hivyo naye alikuwa na mchumba wake. Aka vipi kwenu? Akamwambia si kwetu bana pale. Ukienda pale si kwetu pale kuna mkuja sijui wa shangazi 700,000. Sijui mahali 1.2. Akasema jamaa akaniambia mimi yule nataka nimpe mimba mwanamke huyu. Nikimpa mimba mwanamke huyu, wataamua wenyewe. Waacha ale mwenyewe au nitoe hata shilingi 50,000 au shilingi ngapi awe ni mwanafamilia. Hiyo ndio mbinu ambayo wanatumia sasa hivi.
Tunafikia pabaya sana. Okay, so Ima, unaona kitu gani sasa, turudi kwenye topic yetu. Kitu gani sasa kifanyike ili sio kifanyike, yani kitu gani ambacho kinaweza kikafanya watu wakawa mahusiano yao vijana wakawa yakaweza kudumu kwa muda mrefu na wakafikia malengo yao?
Okay, yani ili mahusiano yadumu bro, wapenzi wanatakiwa wakae kwenye uhalisia. Yani ayo mwanamke ayo mwanaume, umempenda mtu, ishi kwenye uhalisia. Yani kama ulimpenda mtu akiwa anauza karanga, kama umempenda kuwa naye kwenye uhalisia. Sasa mtu anauza karanga mfano, alafu unampigia simu, baby naomba 300,000. Sasa si mteja mzima wa karanga au bro? Yaani mtu anauza karanga, unampigia simu nataka 70,000. Sasa tayari hapo unaua mtaji mzima.
Zaidi hata ya mtaji.
Yaani unapoishi na mtu, msome kwanza mpenzi wako. Ana uwezo wake ni shilingi ngapi kwa mwezi, labda kwa wiki na nini. Hata unavyo claim mahitaji yako, claim kwenye kipato chake.
Yeah. Yeah. Kana na uwezo wake.
Yaani usimpe mtu stress bro. Na sasa hivi asilimia kubwa ya wanaume sataka stress. Yaani mimi umeniomba labda 300,000, napokea labda mshahara 150,000, mimi nitakuacha tu. Vinifu sana na wewe. Mimi nakuacha. Ila sasa natakiwa kila mtu, ayo mwanamke, afu hata na mwanaume pia vile vile. Kama umekutana na demu hana shape, hana makalio, umempenda, huo ndo wa kwako. Kama unataka mwenye shape, tafuta mwenye shape. Yaani usikae na mtu, sema kwa sababu tu nikae na mtu sababu tu na mimi nakuwa na shiba na hisia, acha niishi naye tu. Hamfiki mbali bro. Hamfiki mbali.
Yeah, okay.
Tafuta mtu ambaye yani kwenye structure yako na yani kwenye uumbaji wako ushamuumba.
Yeah.
Yani wengi sana wanafeli kwa sababu unajua mtu anaishi na mtu ambaye kwenye uumbaji wake hayupo. Yaani hujamuoa, yani wewe unataka mtu mwenye shape alafu yani ushataka mtu mwenye shape.
Yeah. No, okay.
Alafu uko na mtu ambaye ana shape, kwa utamuacha tu obvious. Sababu yani kila binadamu hapo kuna namna yake ambaye anaomba kwenye akili yake mwanamke ambaye anataka kuwa naye. Yani tuseme ile dream, yani dream yako ni nini? Mwenye makalio basi tafuta, yani fanya ufanyavyo, tafuta mwenye makalio kuwa naye. Kama ni kimodo pambana kuwa na kimodo.
Yeah. Basi sawa. So kama hivyo tunaondoka na hii tuishi kwenye uhalisia. So tunafunga topic yetu ya leo kama mlivyoweza kuona, na jamaa amemaliza kwa kusema tuishi kwenye uhalisia. So mpaka tena kwenye episode nyingine ya podcast yetu. Hii ni Bongo Buzz ndani ya Buzz Podcast. Till next time. Ciao.